Hali ya wasiwasi ilizuka eneo la Nyajuok katika kaunti ya Siaya kufuatia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia. Ni kutokana na hali hiyo ambapo naibu kamishna wa eneo hilo Robert Ngetich alitoa onyo kali kwa machifu na maafisa wa polisi kuwajibika kazini au wachukuliwe hatua kali za kinidhamu.
Any chief, any police officer who will not report or take action on all gender-based violence, we are going to take action on you.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Ochilo, Ngetich alisema maafisa hao wanapaswa kutilia maanani ripoti wanazopokea kutoka kwa wakaazi ili kuchukua hatua za kisheria.
And I don't want to hear those cases ya South Alego, ya gender-based defilement cases, you are leading in the sub-county.
Naye kamanda wa polisi wa eneo hilo Bernard Mwangangi aliwashauri wazazi kutekeleza majukumu yao ipasavyo, akiongeza kuwa baadhi ya wazazi wamekuwa kikwazo katika kukabiliana na visa hivyo kwa kuwakinga jamaa zao wanaohusika.
Wazazi tutunze watoto wetu. Wazazi tufanye nini? Mtoto afanyiwe madhara na wewe kama mzazi unyamazie ati kwa sababu huyu ni wangu, huyu ni brother, sijui ni nani, hatutakuacha. Hatutafanya nini? Hatutakuacha.
Aidha, afisa wa idara ya watoto katika maeneo hayo Beatrice Oguda alitoa wito kwa wazazi na viongozi wawalinde watoto dhidi ya watu wanaotumia teknolojia kama vile simu kuwashawishi na kuwatendea maovu watoto wao.
If you are using your parents' phones, kindly inform your parent if somebody is violating your right kwa simu. Sawa sawa. Hata kama kuna program unaona kwa TV si mzuri and the parent is not aware, kindly inform your parents that ikifika saa fulani funga TV kwa sababu the program is not benefiting us. Sawa sawa.
Caro Christopher, Undugu TV.